Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo, karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Matumizi ya usafiri wa ndege yameweza kuongezeka katika taifa letu la Kenya, haswa kwenye hii serikali ya Rais William Ruto. Viongozi wanasafiri kusafiri, si wabunge, sio MCA wa serikali, sio maseneta, sio magavana, sio mawaziri, wanatumia ndege siku hizi, hawatumii barabara. Sasa siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi huu wa Julai mwaka 2026 palikuwa na kioja upande wa Baringo Kaunti, mahala ambapo mawaziri wawili Geoffrey Ruku, waziri wa utumishi wa umma, pamoja na Hannah Cheptumo wa jenda. Mawaziri hawa walikuwa wameelekea upande wa Baringo katika fundraiser, ukipenda kuchangia kanisa la Kabaritonjo upande wa Baringo North. Sasa walipomaliza mambo ya kuchangia kanisa, wote sasa walikuwa narudi back ama walikuwa narudi Nairobi. Ndege ikakataa kuamka bana, ndege ikakataa kuamka kabisa, inapaa juu angani, inakataa kusonga, inarudi chini, inapaa juu angani tena, inakataa kusonga, inarudi chini. Walikuwa mawaziri wawili ndani, Hannah Cheptumo pamoja na waziri Ruku. Sasa ilibidi rubani, ukipenda pilot, kushusha watu wawili, jinsi ambavyo ninaambiwa kwamba the pilot had to offload two passengers before the chopper could successfully be able to take off. Ilibidi wakashusha watu wawili ndiposa hii ndege iweze kupaa na iende. I can imagine the tense moment ambayo ilikuwa imepata hawa mawaziri pale ndani. I can imagine the tense moment ambayo ilikuwa imepata hawa abiria ambao walikuwa wamepanda kwa hii ndege. Kanda ambao nitakuchezea ni courtesy ya Baringo TV Kenya. Nitashare link yake hapa chini na nitaipin. Tafadhali ukimaliza kunitazama, nenda mpaka kwenye hii channel ya Baringo TV Kenya, nawe uweze kusubscribe pale, utapata update ambazo naye anaachia kutoka ukurasa ule wake.
Nashindwa kulift. Wewe ni cameraman? Umeshuka? Kabisa. Awanga cameraman ana kilo. Eh. Haiwezi. Haiwezi. Altitude iko chini. Hapa ilift. Ya tuone kama italift. Hiyo mafuta hii jamaa amechoma. Inaishia hapo. Inaishia hapo.
Nina imani umeweza kuona kulingana na jinsi ambavyo nimeambiwa kutoka kwa ground, mtazamaji wangu, hii ndege ilibidi iwashushe watu wawili ndiposa ikainuka na ikapaa ikaenda. Wakenya sijui bwana, hawa viongozi waliwakosea nini? Comments ambazo Wakenya wameshusha kwenye mitandao ya kijamii baada ya hii kanda ya hii ndege kutandikwa mitandaoni. Ha? Mnaona hapo, baada ya hiyo kanda kutandikwa mitandaoni, Wakenya wameweza kushukisha comment zao hapa chini nyingi sana bana. Wameshukisha comment zao nyingi mpaka zingine bwana unashindwa kuzisoma. And I can tell you, hii serikali venye iko hivi ni kana kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa there is a disconnect between the government and the common mwananchi. Mambo ambayo Wakenya wanaandika hapa ni ya kusikitisha. And mimi kama mwanahabari na mchanganuzi, I can tell you this. Kuna disconnect, kuna utengano ambao umeweza kuzuka kati ya wananchi na viongozi wa serikali. Wananchi na serikali ni kana kwamba hawaelewani kabisa, na ndio maana wananchi wanaandika komenti za kushangaza. Serikali inaongeza gharama ya maisha, serikali imekataa kuunda ajira kwa vijana. Na cha kushangaza, wengi walikuwa wanamkashifu Bwana Geoffrey Ruku kwenye hii comment, kwenye hii video upande wa comment section, wakisema matamshi ambayo amekuwa akiyatoa kuhusu kupendekeza Mlima Kenya iweze kugawa ama ikuwe divided into two parts, Mlima Kenya Mashariki na Mlima Kenya Magharibi. Eti kwa sababu Magharibi imekataa kumuunga William Ruto mkono, Mashariki imuunge William Ruto mkono. Kwenye comment ambazo nimeweza kusoma hapa, Ndio wananchi wameweza kuzungumzia sana, na wengine wanasema hivi, you mean wamekula corruption money hadi chopa ina struggle kuamka? Nimekueleza kwamba kuna utengano, there is a disconnect between the common mwananchi and this government. Unaona, wananchi wanasema kwamba hii serikali imepora pesa mpaka ndege inakataa kuamka iende. Wananchi wanasema kwamba this government is misusing the common mwananchi money, mahala ambapo unapata kwamba hata wabunge mostly wale ambao wanamuunga rais wa Kenya mkono, unapata kwamba wabunge siku hizi wao ndio wanaabiri chartered choppers. Na unajua kuabiri ndege helicopter kwa lisali moja ni ngapi? Zaidi ya 300,000. Kwa hivyo ukiabiri hiyo ndege kwa siku nzima ni cheki ya 1M unatoa. Unataka kuniambia kwamba hawa wabunge ambao wanaunga serikali mkono wanatoa wapi 1M ambayo wanapeana? Na unaelewa kwamba mshahara ambao hawa viongozi wanapokea kwa mwisho wa mwezi haswa wabunge ni 700,000 na wanaabiri ndege mahala ambapo wanalipa 1M. Kwa hivyo Wakenya wanasema kwamba there is misuse, an increase of misuse of Kenyan taxpayers money kwa hii serikali, mahala ambapo unaona unakuta kwamba matumizi mabaya ya hela, pesa nyingi zinaenda kwenye matumizi ya ndege. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Nimekueleza kwamba kwa hii serikali bana, aswa kipindi hichi tunapoelekea kwenye uchaguzi bana, hapa nje haiwezi kapita hata 2 hours kabla hujaweza kusikia ndege ya helicopter pa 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 inapita juu angani. Ukisikia tu ndege juu angani, lazima utaanza kujiuliza leo mkutano ya viongozi uko wapi? Kwa sababu ndege, kama ni mwananchi kama mimi siwezi nikaabiri ndege, maybe niende Kisumu. Kama nitakuwa na uwezekano niende Kisumu niabiri ndege kutoka pale mahala ambapo tuko na abiria wengi zaidi ya 100. But you cannot tell me eti kwamba niabiri a chartered plane, sina pesa. Wananchi wanasema kwamba hata kana kwamba ni biashara hao wabunge wanafanya, haiwezi kawa kwamba leo unaabiri ndege ya 1M, kesho vile vile, kesho kutwa hivyo hivyo. There is misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money. Kuna kitu kidogo ama kuna vitu vingine ambavyo sitaweza kuvizungumza hapa, sijui kama mnanielewa. Kama komenti zingine ambazo sitaweza kuzizungumza. Wengine wanasema kwamba hata baada ya kustruggle hivi kuamka bado unaendelea na safari kweli? Mimi ingekuwa mimi Ezra, jinsi ambavyo hii ndege ina struggle, inapaa juu angani, inakataa kwenda tena inarudi, inapaa inakataa kusonga tena inarudi, inabidi washukishe watu wawili. Mimi aki wallahi hivi sitaendelea na hiyo safari. Tabambia wacha mimi nishuke, wacha nianze safari na gari. Hey, wewe utaendelea? Wacha nikuulize wewe mtazamaji wangu, utaendelea na hiyo safari? Niambie hapa chini.